Madereva wa serikali kusema kweli, na lenyewe ni kundi ambalo limekuwa likichangia ajali na uharibifu na kuleta majeraha, majeruhi kwa madereva wenyewe, lakini kwa watumiaji wengine wa barabara, lakini kubwa zaidi kuleta hasara kubwa kwa mali za serikali ambazo zimenunuliwa kwa kodi ya Watanzania, tena kwa fedha nyingi. Sasa kupitia eneo hilo, sisi makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani tumekuwa na utaratibu wa kutoa elimu tukishirikiana na ma transport officers katika manispaa, katika halmashauri na upande wa serikali kuu, ambapo wanawaita hawa madereva wa serikali. Lakini tumekuwa tukifanya hivi mpaka kwenye makambi ya jeshi na makambi ya majeshi yetu, jeshi la polisi, jeshi la wananchi wa Tanzania na majeshi mengine, ambapo madereva pia wanapata nafasi ya kupewa elimu ya usalama barabarani. Kinachofanyika ni elimu ile ya msasa, lakini elimu ya msingi kabisa wanakuwa wameipata kwenye vyuo walivyosomea kabla hawajapata kazi ya udereva. Sisi kazi yetu ni kuwakumbusha madhara yale yanayotokana na vitendo vyao vya ovyo vinavyotokea barabarani. Kati ya mambo ambayo tumeyafanya kupitia eneo hilo ni kwanza ni elimu. Tunaendelea kuwapa elimu, lakini pia tumefanya operation mbalimbali, ikiwepo operation ya kukamata hivi ving'ola vinavyobandikwa kwenye taa na zile taa wanazowasha pasipo kufuata sheria za usalama barabarani. Mliwahi kusikia tulitoa takwimu tu na namna ambavyo operation yetu ilifanyika nchi nzima, na hiyo imetusaidia zile vurugu za barabarani kwa kutumia zile taa na ving'ola zimepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yale mataa yameweza kuondolewa. Wale ambao wanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kuwa na hivyo vimulimuli, kuwa na hizo taa, ndio wameendelea kutumia. Kwa hiyo ule ukorofi wa barabarani unaendelea kudhibitiwa, si kundi ambalo tumeliacha hata kidogo.